The playlist.
Dar es Salaam 101.5 Times FM, mguso wa jamii.
The playlist.
Yes, hiyo ni vibe ya season iliyopita ya The Playlist wakati Chidi Benz alipodondoka. Right now kwenye studio niko joined na Angelmary Kato. What's up, baby girl?
Hey, Mambos.
Poa mzima kama kawa.
Freshy, freshy. Mzuka.
It's good to see you again.
Good to see you too.
Niaje, you rock, umependeza, uko sawa, vitu vya black nini?
Oh, thank you. Yeah, all black, all everything.
Yeah, black everything. I like that.
Yeah.
Sawa, you look good though.
Asante sana.
Tumekuja na new look, tumekuja na muonekano mpya purple. Ukiwa na rangi ya purple, kitu gani ambacho kinakuja faster faster kichwani?
Yeah. Chocolate.
You love chocolate, huh?
Sana.
Okay.
Okay, and also sijui kama watu wengi wanafahamu vitu kama vinaitwa chakra, lakini pia the color purple ina represent something close to God, something religious, something spiritual. So ni kitu ambacho ni tuseme divine color.
Divine.
Yeah.
Okay. I like that. Sawa. Last time ulikuja hapa kwenye The Playlist kuintroduce ngoma yako. Nataka nisikie experience yako kutoka kwako The Playlist. Unaizungumziaje sasa hivi tumekuja na msimu mpya, mapinduzi ya burudani. Kitu gani ambacho umekipokea kwenye msimu huu?
Well, it was a really nice season kwa kweli, kwa sababu I think it was my first time here. Na and I felt kwamba I just felt like a star kwa jinsi ambavyo you're interviewing, and ikakuwa rahisi sana kupata more fan base because baada ya hivyo kuna watu walinitafuta sana wengi on my social.
Baada ya kufanya interview kwenye The Playlist, show la kibabe, that's what I'm saying, yo.
Yeah. It is what it is.
You should know that, huh?
Yeah, so I got a lot of fan base out of nani, the playlist, and yeah, I can say it rocked kwa kweli. Nashukuru sana.
Okay, sawa. So tumekuja na new season hii hapa 2017. Wewe umeipokeaje? Kwanza kusikia playlist ile nilivyokuambia kwanza, Angel, karibu tunazindua msimu, lakini then sasa hivi show inatoka weekend inakuja Monday to Friday saa 8 mpaka saa 12. Kitu gani kilikuwa kichwani kwako? Wewe umeipokeaje?
Well, kwangu mimi, I just think like the playlist is one show in town that kila mtu akisikia lazima ashtuke. Na all eyes on the playlist. Yani sio ni show ya kibabe tunaweza kusema kwamba. So I'm just happy that things are keeping it locked. Mnaendelea ku represent good music. Mna support artists just like me who are still, ndo tunajitahidi in the game. And yeah, I'm just glad that we have the playlist around town.
Yeah, that's right. I like that. Sawa.
Yeah.
I know you're having fun. Najua una enjoy kwa sababu umepata Diamond Karanga hapo.
Ah, I said nimeshiba na Diamond na Mac Juice huku jamani. Sijui kama nitakula lunch.
Ndio imekuwa mara yako ya kwanza kuzila Diamond Karanga?
Honestly, yeah. I never knew that this good.
Oh yeah?
Yeah. So nashukuru sana kunipa experience hii.
How? Karibu sana. Na Mac Juice.
Yeah, na Mac Juice pia.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
So for the first time Angelmary Kato amekutana na Diamond Karanga na amezila hapa hapa pamoja na Mac Juice kwenye show la Kibabe The Playlist.
And it was so good. So good.
Sawa, karibu sana. So najua utakuwa una enjoy, then tutakuwa tunapiga story mbili tatu as time inavyoenda.
Asante sana.
So right about now pia ukitaka kuenjoy Jack Daniel, Coca-Cola, ukitaka kuenjoy tena Diamond Karanga, ukitaka kuenjoy Mac Juice, baadaye pia tunakata keki.
Yeah, man.
Kwa hiyo kuna tukio kubwa sana la kuzindua msimu rasmi wa show la Kibabe The Playlist. So yes, tunafanya uzinduzi rasmi, alafu kuanzia kesho sasa ndo tutakuja na show kamili ambapo kutakuwa kuna mastaa kibao wanadondoka kubonyeza ngoma, kutakuwa kuna wasanii kibao wenye talent za ukweli wanapata chance ya kuja kuintroduce ngoma zao, kuzungumza and stuff like that.
Wow. Great. Yeah.
So yeah, you gotta be around.
Yeah. I have to be alone, definitely.
Yeah. Yes.
Lazima, lazima. Asante sana. Nashukuru.
Karibu sana. So boys and girls, huyu alikuwa ni Angelmary Kato.
Thank you.
Right now kwenye studio tuko joined na the one and only, yeah, the international comedian, best MC in Africa, MC Pilipili. Boys and girls, ladies and gentlemen, make some noise for my brother MC Pilipili is in the house here.
Hey, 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 hey.
Hey, kaka.
Oh my gosh, kaka.
Kaka umevaa kanzu kaka.
Kaka nimepiga kanzu leo kaka. Aya.
Kanzu kwenye uzinduzi.
Kaka kanzu kama kanzu imepigwa. Na naambiwa kanzu bila kofia ni kama dera. Yaani kofia ipo nimeacha kwenye gari.
So yeah,
You already know, eh?
Wanyamwezi kama tumepoa sana hivi. Alafu ndani kama kuna watoto wakali sana hivi.
Aya. Watoto wakali.
Angelmary Kato in the house.
Angel Mary Carter.
You unanielewa?
Unajua mtoto kama ya Tahir.
Tahiya in the house. Baadaye baadaye pia napiga story na the beautiful, the Next big thing, anakuja ku take over hii industry entertainment, Tahiya kwenye game. So yes, napiga naye ma story and stuff like that.
Anakuja. Bwana, nilikuwa nimemwambia hapa, nilikuwa namuona kwenye video kama mbili hivi, niliyumba kidogo.
Wa moto.
Hey, wa moto.
Boys and girls, ladies and gentlemen, in the house, we got DJ Choka. Make some noise for DJ Choka.
Aya!
We got Duppy in the house.
Hey, hey, hey. Aya!
It's lit is happening in here. Yeah. So yes, tuko na DJ Choka, tuko na Duppy, tuko na MC Pilipili, tuko na Tahiya, tuko na Jack Daniels, tuko na Diamond Karanga, tuko na Coca-Cola, tuko na Mac Juice.
Yeah.
We having so much fun out here. So kwa mara ya kwanza tunazindua msimu mpya wa The Playlist na kuja kupiga story na hawa washikaji kina MC Pilipili, kina DJ Choka, kina Duppy na mastaa wengine kibao. Right now tunabidi tu enjoy kwanza Cheza ya Angelmary Kato, then tunarudi, ha? Angelmary Kato ambaye tumetoka kupiga naye story dakika chache zilizopita, ngoma yake inaitwa Cheza kwenye show la Kibabe The Playlist. Leo nimekwambia tuna mastaa kibao, so right about now inabidi kwanza nipige story faster faster na Tahiya. Tahiya, what's up baby girl? Come say some, huh?
Hi Ommy, mambo za kwako?
Ni aje poa. Sema mbona kama tumefanana hivi kwenye mavazi?
Ah, si umenigeza zile simu zako za asubuhi, kumbe ulikuwa unanigeza.
Ah, we. Mnyamwezi nimepoa toka jana usiku.
Umependeza by the way. I love the colors, the orange, the purple, it's lit.
Thank you very much. You love the colors, huh? Damn, I like that. Sawa, how do you feel kwanza kuwepo hapa? Unajisikiaje kuwepo hapa kwenye uzinduzi wa show la Kibabe The Playlist? Tunazindua tukiwa na Jack Daniels, Diamond Karanga, Coca-Cola, Mac Juice and stuff like that.
First, I appreciate, kwanza napenda sana kuona vijana wanafanya vitu vya maendeleo. You see, because tumeshazoea kwamba tunaonaga sana watu fulani hivi wa age fulani ndo wanafanya vitu vikubwa, lakini sasa hivi vijana wengi tuna hustle, tunafanya vitu vizuri.
Oh yeah. I like that.
So for me, napenda kuona kijana ambaye anajituma. So Ommy, congratulations, this show inazidi kukua siku baada ya siku and hopefully itakuja kuwa kitu kikubwa zaidi hapa. Next time labda tutakuja kulaunch rangi nyingine hapa na vitu kama hivyo.
It is. Damn. Sawa, tumekuja na muonekano pia wa rangi ya Purple Times FM.
Yes.
Wewe ni mtoto fulani hivi mtoto fulani mjanja ambaye unaelewa mikato ya town. Rangi ya purple kwako wewe ina represent nini? Unaionaje? Ikoje and stuff like that?
So I remember kuna kama miezi mitano mitatu hivi nyuma, sijui minne, nilikuwa nimeweka nywele za rangi ya purple.
Yeah.
And kila mtu akawa ananiuliza kwamba kwa nini umechagua kuweka nywele za purple?
Damn, I like that.
First nikitokea tu lazima unione. Sio kwa sababu ya rangi yangu ya mwili, lakini kwa sababu ya rangi yangu ya nywele.
Una stand out.
So nakuwa na attract watu. So first, purple is attractive.
Yeah, I like.
Second, you fall in love with it no matter what.
Damn, I like that.
So purple is love. So we're spreading love out here.
Oh yeah. Oh yeah. I like that. I like that energy, yo. Sawa. For you, the playlist kuwa na Monday to Friday saa 8 mpaka saa 12, umeipokeaje mapinduzi ya burudani?
Nimepokea kwa moyo mkubwa because kila mtu actually anapenda kukusikia wewe ukiwa kwenye radio. Jamani, si Diamond Karanga sitakuja zitume.
Tamu sana, eh?
So kila mmoja anapenda show yako vile anavyosikia on Sundays zile nini, muda unakuwa kama mchache, tunapenda kujua zaidi na zaidi na zaidi, lakini sasa hivi iko Monday to Friday, we get to know everything about hivyo mziki, tunapata viumbeombea, tunaweza kujua vi style hivyo.
Yeah. Damn. Yeah, very. Yeah.
So I appreciate much much time and thank you so much for having me today.
Karibu sana. Najua pia baadaye tuna tukio kubwa la kukata keki, so you be around.
Asante.
Bado tuko na Jack Daniels za kutosha. Pale chini pia kuna barbecue moja ya kinyama sana. Kuna nyama fulani zinachomwa hapa. Damn! Kama tunajikataa hivi yani. Kwa nini show ya redio situzime tu tuondoke hapa ndani?
Unataka utoe watu roho lakini
Tuondoke, tumemaliza. Ah. We mzee vipi wewe? Damn. It's lit like that, huh?
Aha.
Yeah. So right about now napiga tena story na Duppy. By the way, thank you kwa kudondoka pia. Najua tuna matukio mengi zaidi tutakuwa tunafanya, right?
Thank you so much, Ommy.
Kate, do you have anything to say, my girl?
Okay.
No, dear, I'm waiting for her. Bruh, say some hapa. Yeah. Inakuwaje Duppy kama kawa?
Yeah. Kama kawa mzee mzima.
Sema kuna big news hatutakiwi tuziseme sasa hivi, ni mapema sana.
Ziko undercover.
Zipo undercover.
Mtu mmoja muhimu sana kwa the playlist.
You already know. Na tukija tukilifanya hilo, ah.
Yeah. Hatari.
Sawa. Bana, tumekuja na season mpya sasa hivi, show yetu ya kinyama Jumatatu mpaka Ijumaa saa 8 mpaka saa 12. Umepokeaje mapinduzi ya burudani, rangi mpya papo?
Yeah.
Kwanza kabisa mimi nimeshukuru Mungu kwanza. Unajua The Playlist ni show moja kubwa sana naweza nikasema kwa Afrika Mashariki right now.
Definitely.
Alafu naona kama kwa siku moja ilikuwa, yani kwa weekend tu ilikuwa kama haitoshi. Kwa hiyo tumepata extension, yani muda mwingi sana sasa hivi kuanzia the weekdays zote. Kwa hiyo tunapata kusikiliza kipindi hiki kizuri. Kuna habari nyingi, info nyingi sana za kijanja tunazisikia, umesikia?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeona ni blessing. Alafu pia niko kwenye part kubwa sana kwenye kipindi, lakini sitaki undercover.
Iko undercover.
Kwa hiyo hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo I'm happy, I'm happy, I'm so happy.
It's good to see you by the way.
Yeah.
Nashukuru umedondoka, vile vitu vyetu lazima tuvifanye, tutakuja kuvitambulisha tena rasmi, au sio eh?
Amen, amen.
Kinyama sana. By the way, najua una enjoy hizo Jack Daniels hapo, Mac Juice and stuff like that.
Yeah. Sana.
Baadaye bana tunakata keki aisee. Alafu chini hapo tunachoma nyama.
Oyo, oyo, oyo. Amen.
Kinyamwezi sana, au sio?
Sana, sana.
So yes, huyo ni Duppy kutoka Upres Music. Jamaa grrr.
Yeah.
I like that sound, yo.
Yeah.
Yes. So kutakuwa kuna mastori kibao. DJ Choka in the house. DJ Choka hawezi kuja hapa alafu kakaa tu unapiga selfie and stuff like that. Lazima useme some. Yeah, you gotta say some, bro. It's been a while, imekuwa ni muda mrefu. By the way, inabidi nikwambie kitu ambacho sijawahi kukuambia muda mrefu.
Nini?
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao waanzilishi wa mwanzo mwanzo sana kwenye blogs na umeinspire watu wengi sana.
Kama pilipili.
Kama ilivyokuwa The Playlist ilikuwa ni moja ya show ya mwanzo mwanzo sana kutengeneza zile covers, zile artwork, kutengeneza magazine, YouTube na wengine wanafanya, so tumeinspire. It's a good thing, yeah?
Yeah.
So hiyo ni kwako mzee, tano hizo, au sio? Choka,
Nashukuru bwana Tambwe.
karibu sana bana Choka.
Hii ndio interview yangu ya kwanza baada ya kunyanyuka kitandani, kwa hiyo nashukuru sana.
Karibu sana.
Mambo vipi lakini?
Kama kawa mzee, ni muda mrefu makubwa sana.
Naona mabadiliko mzee.
Tumekuja na logo mpya mzee. Times FM.
Huyu nani anaitwa?
Huyu anaitwa Keti. Umemwelewa?
Mambo Keti?
Umemwelewa?
Safi. I'm single.
Eh?
Ready to mingle.
She's double. She's double and I'm album.
Eh?
She's double and I'm album.
Yeah, nice. Nice to meet you.
Yeah, nice to meet.
Yeah.
Sasa meat ni nyama zinazochomwa chini.
Pilipili.
Si ni meat, yani ni nyama.
Pilipili nipe maneno. Naibiwa huku.
Pilipili inawasha. Bana Choka, karibu sana.
Nashukuru bwana.
Tumekuja na msimu mpya.
Tuko pamoja.
Kuna chochote labda ungependa kushare ili uendelee na selfies?
Kwa kweli sina cha kusema zaidi ya kufurahi pia na nimependa hii logo.
Yeah. Logo ya kinyama.
Na nimependa hizi purple, yani logo imekaa poa na nadhani kuna mabadiliko mazuri yanakuja, na tuko tayari kuyapokea na niko tayari kwa support, kwa hiyo mimi niko kote kote.
Definitely. Yeah. Yeah.
Yeah.
By the way, DJ Choka ni family guys.
Yeah, lazima.
Oh yeah.
Sasa hii karanga spay moja.
Hiyo karanga chukua moja.
Da, kwa mchezo mimi bro.
Eh. DJ Choka anachukua Diamond Karanga right now. Eh, bana MC Pilipili, it's our time now. Pale mwanzo Pilipili alikuwa anafanya kama kwanza kutusalimia, alafu sasa ile interview yetu ya Mnyamwezi kutoka Marekani.
Aya, Mnyamwezi mwenyewe
Kaka, kwanza niliona umenivalia vitu.
Alafu Tambwe, naomba nikukumbushe kwamba usiongee sana, mkumbusha Tambwe.
kwa Wanyamwezi.
Eh.
Kuna lile gari.
Ile BMW
Ile BMW ile
Ile alosema kwamba
kama iko wapi?
convertible.
atakuja nao Tanzania, iko wapi
Eh.
Ile mimi
baba?
Kaka, ile gari ilikuwa inaenda mbele alafu inarudi nyuma.
nimemwambia inarudi yenyewe. Nimemwambia ile gari ipo kwenye maji, anauliza iko swimming. Na mimi inakuja.
Eh.
Inakuja na tu hapa.
Kaka, gari inaogelea.
Gari inafunguka yenyewe. Yaani ile gari Tanzania nayo mimi na Harmonize.
Basi.
Ukibonyeza inafunguka. Ile ndio gari pekee huwezi kuendesha mvua ikiwa inanyesha.
Eh.
Mvua ikiwa inanyesha huwezi kuendesha.
Huwezi kuendesha eh. Kaka, ni ya dola ngapi hiyo gari?
Hatari. Imeenda ile ndefu.
Kaka, hiyo ni dola.
Unaambiwa nilikuwepo United States of America.
Rudia,
Mvua ikinyesha imeninyeshea mimi na Donald Trump.
Mvua ikinyesha.
Hapo ndipo penyewe kabisa. Unajua kuna wengine niko Marekani ndani ndani na nini.
Wewe uko penyewe.
Kabisa.
Kaka, ulikuwa wapi kaka, mji gani?
Unaambiwa unajua nilivuruga.
Mhm.
Nimeenda kwanza, nimefika paka Washington. Nitaka kusema London.
Mm.
Na nimefika Washington. Tulia, unajua tunaongelea watu tunaenda nje ya nchi. Unajua mnaenda Kibiti, mtulie. Unajua kuna tofauti kubwa ya kuwa ughaibuni na nje nchi jirani. Ukienda kama Kenya hapo, wala usimshukuru Mungu, upo maeneo haya haya.
Eh.
Sababu unapiga picha huku nyuma unaonekana watu wana mkaa, wanauza mkaa. Ama ukienda China unajichukua selfie ghafla nakatiza nani ile mutus. Hapo huko nje ya nchi kweli eh? Au unachukua selfie anapita Dida.
Eh.
Mnaanza kuongea na habari za hapa kama upo Tabata tu, lakini nakwambia hivi, tunapozungumzia America United States, yani unaenda unanunua vocha, ukitoka Rihanna naye ananunua vocha.
Eh. Eh. Hatari kaka.
Maeneo hayo hayo.
Bwana kwa Houston, Texas bwana.
Houston, Texas.
Houston, Texas.
By the way, niliona umekutana na washikaji kule nini.
Ni kweli, ni kweli.
Experience ilikuwaje kwa kifupi sana?
Bwana, experience ni kubwa, lakini kitu gani ambacho nifurahi bwana nikuta kumbe kwanza kumbe kuna wazungu omba omba.
Yeah.
Unajua hilo ilifanya nishukuru kuzaliwa Mgogo. Sasa nikajua wazungu kabisa afi yangu.
Omba omba kaka.
Nakwambia hivi, mzungu yes no thank you very much. Na Kiingereza anaongea omba omba. Sema kule anaomba ameshika karatasi hivi barabarani, hapa anataja vitu anavyoomba specific. Ya labda mimi naomba hela, labda naomba labda dola 500, nataka nataka nikanue hichi na hichi, na akishaomba akapata anaondoka.
Specific.
Sio unanielewa eh? Mpaka kesho tena. Lakini wagogo wenzangu hapa, rafiki yangu, ukaenda kila ukienda, yani wameishiwa ubunifu. Yaani ukienda unaenda posta anakuomba hela ya kula. Unampa, ukianza kurudi tena anaomba tena hela ya kula. Unauliza ile ya kwanza ulifanyia nini? Inakuwa hatari.
Hatari sana. Sawa.
Lakini I'm back bwana.
You are back. Na niliona umerudi kwa unyamwezi fulani hivi, umenipa vitu fulani vya blue blue nini.
Yes, nimerudi. Kabisa.
Alihusika Q-boy.
Q-boy bwana katika ile show kubwa. Hilo unajua nitaka kuwa na muonekano wa Kimarekani, wa Kinyamwezi.
Wa Kinyamwezi.
Sababu unajua Marekani bwana, kila mtu alikuwa anatamani kwenda Marekani kwanza tukiwa wadogo. Unajua kwanza wadogo mnavaa ile kitendawili tega. Wewe unakaa Morogoro una ndugu yako, bibi yako nani? Mtu anakuambia nipe mji. Ameshinda kwambia nipe mji, anakuambia nenda Morogoro, sitaki kwa ndugu zako. Mtu anakuambia nenda basi Marekani, naenda, unaenda una ndugu. Lakini kwanza tunakuwa kila mtu atakwenda Marekani. Na Marekani sasa LilOmmy bwana, watoto kule wanasikilizwa, watoto.
Yes.
Watoto very small, watoto wanasikilizwa.
Wanapewa nafasi.
Mtoto nakwambia hivi, mtoto anachagua. Alafu watoto kule yani wako very intelligent, hata unaendelea kucheza. Ama daddy I don't like this. Kama Mlimani City pale. Kitoto vinywele vime.
Vimetoka toka mtoto wa moto.
Unajua mtoto wa moto, mtoto bado mdogo hivi unamwangalia mpaka unasikia kujifungua. Alafu babake kwa sifa za mtoto akiwa anakimbia, "Yo Michelle, please come here."
Anaitwa Michelle.
Watoto wenye watoto wazuri wazuri, wazazi wenye watoto wazuri wazuri wana sifa hata Mlimani City hapo. Wakuta mtoto ni mzuri mzuri, mtoto wa moto. Anamuita, "Yo, come here." Watu wote wanasikia.
Michelle.
Michelle, why are you doing that? Mtoto anachagua muda wa kulia. Mommy, I want chocolate. I want now. If you're not going to give me chocolate, I will cry after 5 minutes. Hao watoto wamesoma shule zinaeleweka kabisa. Nakwambia, "Mommy, now is 3 minutes before I cry." Anatulia tulia.
Anafanya countdown.
"Mommy, now is 2 minutes. Can we go to suitable environment? Mommy, now it's a time and I am crying." Anaanza kulia. Si unanielewa eh?
Anaanza kule.
Sasa nenda na mtoto ambaye amesoma Sinza Mapambano Community Development of Parents. Utashtuka wewe mwenyewe. Yaani mtoto yule ukitembea naye mpo wenyewe alipanda naye kwenye daladala anaangua kilio. Alafu bila sababu. Hata mtu unaulizwa mtoto analilia nini? Au mwache huyo ana kisirani cha bibi yake. Hatari sana. Lakini we are back.
Hatari sana. Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na MC Pilipili, nipo na DJ Choka, nipo na Angelmary kato Tahiya na washikaji kibao, kuna Jigalo na wengine kibao wa humu ndani. Tuko na Pilipili TV, tuko na Bongo 5, tuko na Da 24, tuko na Dizim Online. Of course, we are Times FM, so tuna rock mpaka 12 jioni.
The playlist.